Si kwa mjomba tumekuja kunywa chai.
Nyinyi watoto sikilizeni nikwambieni kitu. Watoto siwapendi nyinyi.
Kama utupendi
Humu ndani sinenepi mimi nikavaa nguo nikapendeza mtoto wa kike kama wanawake wengine kwa sababu ya nyinyi.
na sisi ndio tumemfuata mjomba. Hapa si kwa mjomba yetu.
Mmeoga nyinyi saa ngapi?
Tumeoga jana usiku.
Alafu wewe mtoto mdogo nyamaza kimya. Mtoto sio kwa naibu na heshima. Mmefunza au mmetoka na zona kutumeni kwa kuja kunivunja mimi heshima.
Hajatutuma mtu.
Sikutakeni, sikupendeni.
Basi hapa si ndo kwa mjomba yetu. Tukitoka hiyo vipi?
Mnafagia lakini asubuhi nyinyi. Yaani tu asubuhi mmekuja nyumbani kwangu.
Tunafagia.
Kwa nini jamani? Mbona mimi sina amani jamani? Kwani mimi sina familia nyumbani kwangu?
Sisi tumekuja kunywa chai kwa mjomba.
Kunywa chai kwa mjomba wenu, mimi kwangu mbona kuna watoto kama nyinyi jamani? Mbona watoto mnataka kunitia kero nyinyi? Mbona mimi sina amani?
Hapa ndo kwa mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba, mjambo.
Mjomba.
Karibuni.
Mume wangu. Nizania bado hujaamka. Kama nikamwambia watoto watoke mara moja, ukishaamka afu atakuja. Nikasema mjomba wenu amelala, sasa mimi naenda kazini.
Mke wangu,
Mume wangu.
unajua nimesikia kila kitu. Kila kitu ambacho ulichokuwa unaongea kuhusu hao watoto nimekisikia. Unalijua?
Safi sana. Nikitaka usikie. Kumbe umesikia kila kitu nilichoongea kuhusu watoto. Mimi hawa watoto siwapendi. Kila siku za Mungu watoto asubuhi na mapema nyumbani pangu. Asubuhi na mapema nyumbani pangu. Chai kunywa, sinenepi, sivai vizuri, sipendezi mtoto wa kike. Ni mimi maisha yangu magumu magumu toka mume wangu afanye kazi. Kazi ya kulisha familia hana baba.
Mjomba, huyu si hatupendi. Hata tunapokunywa chai anatuangalia. Huyu. Hiyo ndo taarifa.
Mke wangu, kwa nini unakuwa na tabia kama hiyo? Nakuuliza, kwa nini unakuwa na tabia kama hiyo ya kuwanyanyasa hawa watoto? Ujue hawa mimi wajomba zangu hao. Nakuuliza.
Hivi unanikolomea, unaniambia, unanielekeza au unanifanya kitu gani?
Nimekuuliza kwa nini unawanyanyasa hawa watoto?
Sasa sikiliza nikwambie mwanamume, kukupenda nimekupenda wewe, sio hao watoto wako. Upo? Si mmogopi mamako, si mmogopi dadako, si mmogopi shangazi yako wala mtu wowote. Mimi hapa nimekujia wewe.
Unasemaje? Unasemaje?
Usinipige. Sasa kwa taarifa yako nataka nikwambie kitu. Nikitaka niende safari yangu, siendi, narudi humu ndani. Sasa tutaona hawa mbwa wako hawa kama watakunywa chai.
Sasa sikiliza wewe.
Wao usinikamate.
Hapa unahama, sikiza, hapa unahama. Kwa tabia hii mimi sijaridhika nayo. Hapa unaondoka. Leo hii unaondoka. Umenielewa vizuri? Unaondoka nakwambia.
Una nafasi ya kunifukuza humu ndani mimi kama?
Unawanyanyasa vipi watoto kama hao?
Kumbe wajomba zako.
Hivi angalia, wanamaliza kilo ngapi? Wanamaliza kilo ngapi?
Nipishe.
Wewe nao.
Nipishe. Usinishike shike. Na nyinyi vifaranga je? Nendeni kwa kuku wenu.
Hatutoki. Kukuga?
Na humu usitoke, nikitaka niende kazini siendi kwa ajili haya wadudu wako hawa hawapati kula hapa.
Aha, aha. Umeota mapembe siku hizi?
Sasa utanitambua mimi ni nani ndani.
Umeota mapembe? Sawa. Sawa. Sasa wajomba, hebu njoo. Sikizeni. Unajua, msikie wajomba zangu. Sikizeni. Unajua leo shangazi yenu ameamka, yani ameamka leo kichwa chake ni anapenda kuigiza igiza tu, alikuwa anaigizia. Umenielewa? Umenielewa? Alafu sikizeni. Mmekunywa supu?
Bado. Bado.
Sasa sikilizeni. Shangazi. Shangazi yenu asijue. Sawa? Hii hapa tena kununua supu. Sawa? Supu hapo nyuma hapo. Taratibu. Umenielewa?
Songetongoza na 500 ya bibi.
Ah, wajomba sikizeni. Hiyo kwani sinatosha hiyo?
Toshi.
Alafu sikizeni.
Na chapati.
Na chapati hapo unapata supu na chapati. Wewe chapati mbili na wewe na supu. Sawa eh? Unapata inatosha nyingi sana. Alafu sikizeni niwaambie. Mnajua kuendesha pikipiki? Pikipiki.
Mimi siwezi.
Nitawafundisha leo pikipiki. Mnaiona pikipiki ile kule? Sasa ile pikipiki leo nataka nitie mafuta pale. Muendeshe nyinyi, muwafundishe kila mtu hapa, sawa?
Ndiyo.
Ila sasa msimwambie bibi yenu. Msimwambie bibi yenu wala msimwambie mama yenu kama shangazi kama hivi alivyowaambia, sawa? Yule bado anawapenda. Sawa? Msimwambie. Kwa hiyo nyinyi nendeni nyumbani sasa hivi. Sawa? Mimi nitakuja na pikipiki, nitakuja kufundisha nyumbani. Umeelewa? Nendeni haraka. Haraka sana. Huyu mwanamke huyu. Sasa okay, inshallah.